Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Nashukuru Mungu kwa kibali, neema na ushindi. Tunapatikana pale Gachie, panda gari pale namba 108, ushuke mahali kunaitwa Gachie, pale Power. Sunguka tu, panda na hiyo barabara, fika pale kwa msikiti, teremka hapo chini. Mahali pale utaona kanisa la United Christian Ministries. Mungu akubariki sana unapotufuatilia. Tunaendelea na topiki yetu ya kutoa. Ni nini maana ya kutoa? Tunaona sheria ambayo Mungu alituachia ni kwamba ni tutoe matoleo yetu kila wakati. Na tunaona katika hiyo matoleo kuna fungu la kumi, kuna sadaka, kuna shukrani, kuna malimbuko. Kiroho na kimwili, unganisha uishi. Hautaishi kiroho sana, hapana, lazima tuishi kimwili pia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 3, maandiko yanasema namna gani? Luka 6 mstari wa 3, maandiko yanasema, Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitoa mikate ile ya wanyoshe, akaila, akawapa na hao wenzake ambao si halali kuila ile ila kwa makuhani peke yao. So wacha tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya neno hili. Naomba nitumie kama chombo chako kulitafsiri kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Tunaona maandiko yanasema kwamba tunaona mtumishi wa Mungu aliingia katika nyumba ya Mungu na akachukua mikate. Huyu ni Daudi, aliingia katika nyumba ya Mungu akachukua mikate akaila, ambayo haikuwa ni sehemu yake. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Angalia sehemu yako, ni nini Mungu anataka ufanye katika sehemu yako. Kila mtu ako na sehemu yake. Tukiangalia kanisani tunaona kwamba kuna makuhani, makuhani wako na kazi yao. Kuna tu waombezi, kuna washirika, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna mama kanisa, kuna wale ambao wanatunza wageni, kuna wale ambao wamekuja tu ni wageni. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, katika kutenda kazi. Katika hali ya kutenda kazi, kila mtu ana kazi yake. Ndiposa tunaona kwamba hatutaishi kiroho sana na hatutaishi kimwili sana. Hizi vitu tunavibalance. Wakati ukifika ni wakati wa Mungu, mpe Mungu nafasi yake. Wakati ukifika ni wakati wa wewe kufanya kazi nyumbani kwako, jipatie tena hiyo nafasi. Hata Yesu mwenyewe akasema, mpe Kaisari vilivyo vya Kaisari na vya Mungu tupatie Mungu. Bado tuko katika topic ya kutoa. Kiroho na kimwili, ukiishi unaishi vile Mungu anataka. Wakati unaishi kiroho, fanya mapenzi ya Mungu. Na wale ambao tunaishi katika kimwili, tuangalie kwamba kimwili inatupeleka wapi na kiroho tunaenda wapi. Angalia hizi vitu viwili na usimame mahali ambapo unahitajika kusimama. Na tunaona kwamba Mungu anasimama pamoja na sisi ni kwa sababu tumefanya tu mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa kuenenda vile Mungu mwenyewe anataka, kwa kufanya maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tuone Zaburi 100, Zaburi 100, 112, 112, maandiko yanasema namna gani? 112 mstari wa kwanza. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Kwa hivyo katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, Mungu anatuangalia Tunafata maagizo yake, tunafanya mapenzi yake, tunafanya vile Mungu anataka. Leo hii tunahitaji tuitwe wana katika ufalme wa Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu. Kwa nini nazungumzia kuhusu mwana? Wakati umefanyika mwana, hautafanya mambo ya mtu mwingine, utafanya mapenzi ya baba yako aliyekuita. Na baba aliyekuita anahitaji usafi, usafi wa moyo. Na usafi wa moyo utakuelekeza kwa upendo, amani, uvumilivu, ujasiri, hekima na maarifa. Hivyo vitu saba ukitembea ndani utajua ya kwamba ufalme wa Mungu unahitajika kufanya nini. Kwa hivyo tunaona heri mtu yule amchaye Bwana na kutembea katika njia zake na kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Mungu anataka tufate vile yeye mwenyewe alifanya. Yesu alitembea akihubiri Injili, Yesu alitembea akifanya mambo mazuri, aliponya wagonjwa, alifanya maneno mazuri katika ufalme wake. Maana alijua kazi anayofanya sio kazi yake, ila ni kazi ambaye ametumwa na Baba yetu wa mbinguni. Kwa hivyo tukiwa watumwa katika ufalme wa Mungu, ni lazima tufanye mapenzi ya Bwana na Mungu atuelekeze hatua kwa hatua, nafasi kwa nafasi. Na tunaona kwamba njia yake Mwenyezi Mungu ni njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni wewe kujikana, kuachana na njia mbaya na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunapoona katika kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza 6:10, Timoteo wa kwanza 6:10, maandiko yanatuzungumzia nini? Ni nini Mungu alifanya? Kwa sababu Mungu anataka watoto wake wamjue zaidi. Mjue Mungu zaidi katika maisha yako, na Mungu atainua njia zako, utatembea vile Mungu anataka na Mungu atakuwezesha. Timoteo wa kwanza 6:10. 6:10, maandiko yanasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha ambayo wengine hali wakiitamani, hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Hey, kumbe kupenda fedha ambazo sio zako na kufanya mambo ambayo sio yake Mwenyezi Mungu, unajichoma kwa njia mbaya. Utafanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu, maana tamaa itakuingia, na hiyo tamaa itasababisha ufanye vitu vibaya. Lakini utakapofanya mapenzi ya Mungu kwa moyo wa uaminifu, Mungu anataka uaminifu. Uaminifu ambao utakuwa nao utatuelekeza kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hatutakuwa na tamaa kupenda fedha ambazo sio za Mungu, kufanya vitu vibaya. Apendaye fedha ni wa shetani, maana pesa ni chanzo cha mawazo mabaya. Usipende fedha. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ukipenda fedha sana utaharibu kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Ni vizuri watu watoe, ni vizuri watu wafanye kazi ya Mungu, lakini usikae kwa tamaa. Maana utakapokuwa na tamaa, tamaa itakuelekeza uanze kufanya vitu vibaya, uanze kupotoza watu wa Mungu, uanze kutoka katika laini zake Mwenyezi Mungu. Sisemi watu watoe, ninasema watu watoe, lakini kwa maagizo ya Mungu. Na maagizo ya Mungu inasema namna gani? Watu watoe tithe, watu watoe shukrani, watu watoe malimbuko, watu watoe sadaka, na watu watoe hizi. Hii ndio maneno ninasoma katika maandiko. Sijaambiwa ya kwamba watu wapande mbegu ya 310. Hapana. Maandiko yanasema kwamba toa kulingana na sheria na maandalio yake Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tutoe kwa uaminifu, sio tuanze kuweka sheria zingine ambazo zitafanya tupoteze watu wa Mungu. Tunatoa ili kufungulisha milango yetu, tunatoa ili Mungu atuinue, tunatoa ili Mungu atubariki, tunatoa ili Mungu afungue milango yetu. Kwa hivyo kutoa kwa uaminifu, Mungu atasababisha tuinuliwe. Na unaona kwamba apendaye pesa ni kama shetani. Maana shetani, tunaona vijana siku hizi wamepotea. Wanaambiwa toa mzazi wako, toa mama yako, toa watu wa familia, toa ule mtu unapenda, ndiposa upate pesa. Lakini Yesu alitoa, Alijitoa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, na akasema kwamba yote yamekwisha. Kwa hivyo kutoa kuna njia ambayo inayoweza kukufikisha kwa Baba. Kama hautaishi Kikristo, pesa huua. Mpendwa, pesa huua. Ukiwa na tamaa, pesa zitakuua. Pesa zitamaliza familia yako. Pesa zitasababisha uangamie. Pesa zitasababisha ufike mahali pabaya iwapo utazitumia kwa njia mbaya. Lakini ukitumia pesa kwa njia mzuri na utoe vile maandiko inasema, utabarikiwa na utaishi maisha ya amani. Na pia tunaona pesa huharibu maisha ya mtu, na tunaona kwamba pesa huangamiza, na pia pesa huleta kiburi, na pesa huleta madhara. Kwa hivyo usitoke kwa laini za Mungu uanze kutumia pesa vibaya zikuangamize. Toa kwa roho moja tithe. Nitarudia tena, toa tithe. Tithe inakusimamia. Toa tithe kwa njia mzuri. Toa tithe vikamilifu. Usiibie Mungu. Kitabu cha Malaki kinasemaje? Mwanadamu ataniibia. Na sisi tunauliza Mungu, tunakuibia kwa njia gani? Na maandiko yanasema kwamba tunaibia Mungu kwa kutokutoa tithe. Tumeacha nyumba ya Mungu inaangamia, tunaacha nyumba ya Mungu imekuwa ukiwa, hatutoi. Lakini tukitoa kwa uaminifu, maandiko yanasema kwamba tutainuliwa katika maisha yetu na tutapata ushindi. Na ushindi wa Mungu utatembea pamoja na sisi. Tukiangalia katika kitabu cha Yakobo, maandiko yanasemaje? Yakobo, katika kitabu cha Yakobo maandiko yanasema ya kwamba ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Kwa hivyo tunaona katika kupendelea, tusipendelee watu, ila tupendelee Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu. Mstari wa 3 bado inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Ni nini Mungu anataka tuelimishe watu? Mungu anataka tuelimishe watu ya kwamba Mungu alijitoa kuwa sadaka na sisi tu wana wake. Na kwa sababu sisi ni wana wake Mwenyezi Mungu, tumefanyika kuwa wana katika ufalme wa Mungu. Tunahitaji kufuata maagizo ya Bwana. Maagizo ya Mungu ni nini? Maagizo ya Mungu ni kwamba tembea kwa laini za Mungu na ufanye mapenzi ya Mungu, na Mungu atakuinua katika maisha yako na ushindi wa Mungu utapatikana. Ushindi wa Mungu unapatikana namna gani? Kwa kuitwa mwana. Petro, katika kitabu cha Petro mlango ni wa 5, maandiko yanasema kwamba na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenye wao mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichukueni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamisha, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Kwa hivyo fedha ya aibu ni wewe kuanza kubuni mambo yako ili kudhulumu washirika. Na tunaona maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5, tusipende fedha za aibu, tusidhulumu watu kwa kuwaharas ya kwamba toa, toa. Watu wanatoa mpaka wanabaki hawana chochote. Wakitoka katika hiyo madhabahu wamejikwasa, hawana amani. Lakini maandiko yanasema kwamba wala si kwa wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Kwa hivyo wewe ambao umesimama, kuwa kielelezo, toa ili watu watoe, waeleze Mungu anataka nini, waambie Mungu anataka tufanye nini, kwa kupitia kwa maandiko, sio kubuni mambo yako. Mungu anatuambia kwamba na mchungaji mkuu atakapo dhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ili isiyokauka. Kwa Kwa hivyo tunaona mchungaji, unapoelekeza watu wa Mungu kwa ajili ya kutoa, wewe utafanya kundi la Mungu lipate taji, taji ya uzima, kwa sababu watu wamesimama kwa kufanya haki ya Mungu na wewe umekuwa kielelezo. Na tunaona vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, naam, nanyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu hawapingi wenye kiburi, lakini huwapa wenye unyenyekevu neema. Kwa hivyo tunapata neema ya Mungu kwa kusimama kwa madhabahu ya Mungu kwa haki na ukweli. Na hapo tunaona utukufu wa Mungu unashuka. Kwa kujifanya neema ya Mungu itawale maisha yetu. Kwa hivyo tunaona ogopa Mungu, utende mema, pia weka kila kitu chini, yani usarende mabaya. Sarenda njia mbaya ili ufanyike kuwa dhabihu mbele zake Mwenyezi Mungu. Dhabihu iliyo bora ni kwamba toa kile kitu ambacho uko nacho kwa neema yake Mwenyezi Mungu, kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya kujiachilia. Ni vile sisi wanadamu tumelichukulia kuwa vile, yani tunafanya tu maneno vile, hatufanyi kwa huo moyo wa unyenyekevu, tunafanya kwa sababu tu vile watu wanafanya. Na wengine tumechukua kanisa la Mungu kuwa biashara. Usichukue kanisa la Mungu kuwa biashara. Tunafanya tu maneno hivyo kwa sababu ya faida yetu. Tufanye kazi ya Mungu kwa faida yake Mwenyezi Mungu. Tunaona Abrahamu alikuwa mfano mwema, na Abrahamu maandiko inamnakili kuwa baba wa mataifa. Abrahamu alipobarikiwa na mtoto Isaka, maandiko inanakili ya kwamba yeye alifata maagizo ya Mungu, na alipofata maagizo ya Mungu, maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka unitolee mtoto huyu Isaka kuwa sadaka. Na mahali pale maandiko yanasema kwamba Isaka hakushirikisha mke wake, yeye aliondoka na mtoto. Na alipoondoka na huyu mtoto, maandiko yanasema kwamba alienda akiwa na moyo uliovunjika, moyo wa uaminifu, moyo wa unyenyekevu. Hakutaka kujua ya kwamba akitoa Isaka kuwa dhabihu mbele zake Mwenyezi Mungu, ni nini Sara atasema, kwa sababu walingoja huyu mtoto kwa miaka. Kuna kitu umeweza kuwa umengoja na Mungu anataka utoe. Wakati Mungu atakubariki pap, na wewe ondoka utoe. Tunaona mfano mzuri kwa huyu mama ambaye anaitwa Sarai. Sara yeye wakati alikaa nyumbani mwake alipokea wageni, na alipopokea wageni alitoa chakula kilicho kizuri, chakula kilichopikwa kizuri. Nazungumza na mtu ambaye kuna mtu ako na njaa. Je, umetoa nini ili huyu mtu ashibe? Kutoa si tu kwa madhabahu. Kuna watoto huko wako na njaa, umetoa nini? Kuna watu hawana nguo, ni nini umetoa kwa ajili ya hao watu? Kuna watu wamefinyika, kuna watu wamefiwa, kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu hawana chochote. Ni nini umetoa kwa ajili ya hao watu? Hebu anza sasa kwa kuweza kutoa mali yako, kwa kuweza kusimama na hao watu. Simama na hao watu ili Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua. Abrahamu alikuwa mtu ambaye anafata maagizo. Yeye alisimama na akaambia Mungu, ulinipatia na nitatoa. Umenibariki na nitafata maagizo yako, nitafanya. Na tunaona historia ya Abrahamu alipoweka kuni, Isaka mwenyewe anamuuliza, baba, ninaona umetoa kuni, lakini sadaka iko wapi? Kwa sababu huyu mtoto alikuwa amefundishwa kutoa. Umefundisha nini watoto wako? Ni nini umefundisha watoto wako wanapofika kanisani? Umewafundisha kutoa ama umewafundisha ukiwapatia sadaka wanaenda wanaingia kwa duka, wananunua biskuti, wananunua switi, wanakula? Fundisha mtoto wako kutoa. Tunaona Isaka alifundishwa kutoa dhabihu, na kila wakati walipokuwa wanaenda kutoa, alikuwa anaona kuna kuni, alikuwa anaona kuna sadaka ambayo inatolewa. Kwa hivyo fundisha mtoto wako akue akijua kutoa ni nini, na hivyo utakuwa unafundisha kizazi chako, utakuwa unafundisha watoto ambayo ni shule ya Jumapili kuhusu matoleo yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona mahali pale. Tithe inasimamia kukutunza wewe, kukulinda, ni kinga katika maisha yako. Tunaona malimbuko. Malimbuko inasimamia kile kitu ambacho uko nacho, iwe ni mfugo, iwe ni kuku, iwe ni kondoo, iwe ni kazi yako umeipata kwa mara ya kwanza, toa kitu cha kwanza, na hapo Mungu atabariki maisha yako. Ni kwa sababu umepea Mungu kile cha kwanza, umepatia Mungu kitu cha kwanza, na hapo Mungu atafurahia na maisha yako, maana utakuwa unafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uwe mwaminifu kwa kutoa tithe. Uaminifu, usikose kutoa tithe. Ni kwa nini tithe? Nazungumzia kuhusu tithe sana. Hii tithe imekosesha watu wengi, wamekosa baraka. Kwa sababu number 1, unapata 100,000 lakini kutoa 10,000 imekuwa shida kwako. Unaona kana kwamba hizo ni pesa ni mingi, lakini nataka nikushauri, tithe ina muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Ina muhimu mkubwa sana katika muumini yeyote. Unapotoa hiyo tithe, wewe unakuwa umesimama kwa laini sahihi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona unapotoa hiyo tithe inakusimamia katika kila kitu. Unapotoa malimbuko inasimamia hiyo kazi yako, maisha yako, kila kitu. Unapotoa sadaka, hii inaashiria ya kwamba kila wakati unamkumbuka Mungu, kila saa unamkumbuka Mungu katika maisha yako. Tumemwibia Mungu mara nyingi kwa sababu hatutoi kamili, tunaiba mbele zake Mwenyezi Mungu. Soma katika kitabu cha Malaki uone 3 uanzie hapo mstari wa 8 ufike 12. Mungu anasema kwamba nitoleeni, na baada ya kunitolea mtaona kile nitatenda. Kwa hivyo tolea Mungu, tolea Mungu katika maisha yako. Matoleo yana nguvu, yanatusimamia. Matoleo yanafanya shetani anatuogopa, shetani anatoroka. Maana tunapotoa tunaambia Mungu, tumetoa Mungu tusimamie katika maisha yetu. Na hapo shetani hatapata nafasi ya kuja kuingilia maisha yetu, ni kwa sababu tumesimama na madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Tumesimama ili Mungu aweze kutuinua. Tunaona ya kwamba ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Hii ni kitabu cha Malaki kinasema tutoe ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Tukikosa kutoa, makuhani watakula nini? Tukikosa kutoa, hao watumishi wa Mungu ni kitu gani watatoa, watakula? Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba makuhani walikaa, na kazi ya makuhani ilikuwa ni kupokea kile kitu ambacho tumetoa ili waweke mkono watubariki. Na wewe ukikosa kutoa, ni nani ataweka mkono juu ya maisha yako akubariki? Ni nani atatamka baraka juu ya maisha yako? Ni nani atazungumuza maisha yako ya kwamba yamelindwa na Mungu? Ni nani atatamka baraka? Tukirudi katika kitabu cha Waibrania, tunaona Mungu akaambia mtumishi wake, enda utoe dhabihu yako kwa mfano wa Melkizedeki. Mfano wa Melkizedeki alikuwa ni Mungu. Na mtumishi wa Mungu akaambiwa kwamba enda utoe sadaka kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hivyo tunatoa sadaka zetu mbele zake Mwenyezi Mungu, na makuhani wanaweka mkono kutubariki. Makuhani wanasimama kutamka baraka juu ya maisha yetu. Kwa hivyo unapotoa lazima kuwe na mtu ambaye atatamka baraka. Lazima kuwe na kuhani mahali pale. Kuhani katika kila kanisa anahitajika awe mahali pale, ili watu wanapotoa anatamka baraka. Na hivyo tunaona kwamba kumbe kuhani anapotamka baraka katika maisha yetu kuna uvuvio, kuna kufunguliwa tena, kuna kuinuliwa tena, kuna baraka zingine, kuna hatua nyingine ambayo tunachukuliwa katika maisha yetu. Ndani ya maisha yetu tunaona kwamba kuna ushindi. Mungu atafungua milango kwa kutoa kwetu. Mungu atafungua njia kwa vile sisi tumesimama. Tunaona kwamba Esther alisimama na akalia mbele zake Mwenyezi Mungu, akaambia Mungu, Wayahudi wameteswa, Wayahudi wamepitia shida. Yeye akajitoa kuwa msichana na akasimama kwa maombi, akaamurisha wafanyakazi ambao walikuwa mahali pale, akasema kwamba mfunge muombe kwa ajili yangu nipate kibali. Kwa hivyo tunaona tunapotoa sadaka zetu tunapata kibali.
Tunapotoa sadaka zetu tunapata ulinzi. Tunapotoa sadaka zetu tunapata afya. Tunapotoa sadaka zetu ni ishara kwamba tumemheshimu Mungu, tumenyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, tumesimama kufanya maagano ambayo Mungu alituachia. Na tunaona kwamba tunapotoa, nisome hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22. Maandiko yanasema kuanzia hapo penyewe, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima mwenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Kwa hivyo tunaona kwamba katika kutoa kuna chemichemi ambaye Mungu anaachilia, chemichemi ya baraka, na Mungu atakuonyesha mambo makubwa. Mungu atakuonyesha siri ya uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa waliomtumainia Bwana, wanaomngoja Mungu. Na mahali pale maandiko yanasema kwamba Mungu atatuonyesha mti wa uzima ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Mahali pale baraka zako hazitakauka, uzima wako utaendelea. Utapata uzima wa milele, utapata taji. Taji hii itazungumuza ya kwamba umekuwa ukifanya mambo mazuri katika maisha yako. Na tunaona huo Ufunuo 21 mstari wa 21, na ile milango 12 na lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo king'aacho. Nami si kuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu mwenyewe ni mwana kondoo ndiyo hekalu lake. Kwa hivyo Mungu wetu ndiye mwana kondoo. Tunamtarajia asimame na sisi, tunamtarajia atuongoze. Kwa hivyo tafuta uzima wa milele kwa kufanya maagizo ya Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru wewe ni Mungu. Ni asante Baba kwa kutufunulia jinsi ya kuweza kusimama na kukutolea. Naombea mtazamaji na msikilizaji, mubariki anapojiandaa kuweza kukutolea mahali popote anapoenda, lolote analolifanya katika maisha yake. Fungua milango na madirisha, mbariki, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Ukitaka kunipata, nipate Bishop Diana katika media zote, na ingia pale YouTube nitafute tu Bishop Diana, utapata nyimbo zangu, mahubiri yote. Na ukifika mahali pale, naomba tu subscribe, comment, share na pia ulike. Mungu wa amani akubariki na Mungu akutende mema. Amen.